Marekani walifika mara wakaona mstari, akasema ndio hapa sasa twende nyumbani. Twende nyumbani. Huyu ana akili nzuri. Kwa sababu wakati anasema vita ya kijeshi, yeye akiona pa kujificha ni kwenye raia, anaweka askari mmoja anakaa katikati ya kundi la raia sokoni. Ndo analipua. Uweni hawa raia mumuue na huyu. Sema hili kweli halina akili. Wale wanajeshi wanataka waonyeshe nguvu za kijeshi kwamba wanakuwa kwenye uwanja wa vita, ni wanajeshi wenyewe wapigane, washindane wao wenyewe. Yenyewe inatu askari mmoja mmoja anaenda katikati ya watu. Ukitaka kumpiga ile uweni wote wale. Wakajua ile niliposema tukifika mstari ule pale linaua watu wote kweli. Akaja kumundu huyu. Hakuna mtu ambaye anaenda kukaa katikati ya watu muue watu ndio mumpate yeye. Jeshi serikali hupigania wananchi. Huyu anatanguliza wananchi. Yeye ngao yake ni nini? Wananchi. Wamemwacha. Kwa sababu wana akili. Sasa ile njia aliyotumia ndio njia ambayo wote wamejua, ala, kumbe hapa. Sasa waliona nyuklia wamejua, sisi tutaituma. Itaenda kwao. Ndio maana leo hii Marekani hawezi kutumia nguvu tena ile ya kuingia ndani ya nchi fulani kupandikiza uasi na kwanza kuleta shida pale. Kwa sababu anajua rais akishinda kumpindua tit for tat. Rais wa sasa anajua hawa jamaa lazima wananiua. Maadamu kuna mkono wa Marekani ataniua. Dawa yake ni kugeukia kile unayemwona barabarani. Nini tufe wote. Tufe wote, tufe wote. Tuone anachokuja kuokoa. Nini? Wanadamu wamefika huko kwa sababu ya maendeleo. Wamefika kwa sababu ya nini? Maendeleo. Yaani wakati alichokosa mwanadamu haikuwa ndege, haikuwa nyumba, haikuwa gari, wala mwanadamu hakuhitaji kusafiri umbali wowote. Ilitakiwa tu akae anatazama Mungu. Ilitakiwa, ndio maana Daudi anasema siku moja nyumbani mwako ni bora kuliko siku 1000 kwenye nyumba za uongo.